Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa pia kuandikwa kanjo, si ndio? Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa kuandikwa polisi. Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa kazi zingine za serikali. Huko kwa one term ni maneno tu mnapatiwa, hakuna kitu ingine. Hapa Kivumbini sisi tuko na Neto Sakwa, mheshimiwa Alukusa. Hiyo ndio sisi tuko na Sakwa hapa, na yeye atakuwa mheshimiwa MCA wa kwanza kuenda two term.
Tuko huu ndio mwaka wa siasa. Next year sio siasa, next year ni uchaguzi. Huu mwaka ndio mwaka wa nini? Wa siasa. 2026 is politics, 2027 is election. Niwaombe sisi ambao tuko kwa one term, hakuna wakati tumeenda mkutano ya watu wa two term tukavuruga. Na tunataka tu kujiomba, Mheshimiwa Gavana, turuhusu tufanye mkutano wetu, na si eti kuomba hii tunaomba kwa uoga.
Imewekwa kwa simu na pesa imewekwa 30,000 na imewekwa kwa simu ya Victor, sababu Victor anajulikana sana, na sisi tukisimama, sisi tunaimba mambo ni two term, kutoka juu mpaka chini, na tusichukiane sababu ya hiyo. Siasa tunapiga tukiendaga na bado itafanyika, na hiyo ndio tunajua. Ben ndugu yangu huyu tumezaliwa naye hapa, yeye anaimba yake na mimi naimba yangu, na mimi najua mambo ni two term. Mimi nataka kuuliza ni swali moja. Wamama wenye mko hapa mko wangapi? Hebu mama inueni mkono juu. Wamama inueni mkono juu, wamama wote. Kuna mama yuko na titi moja.
Haya, asante, asante. Haya. Jamani, kiongozi mwingine ambaye ako area, wewe unataka ubunge. Haya, sindikisha, sindikisha ndugu. Haya, asante, asante, asante. Asante. Halo. Yuko kiongozi pia naambiwa kama yuko kiongozi mwingine ametumana. Haya. Sasa nimeona pia mko na rafiki yangu Domi na nimeona pia mko na huyu madam pia wote wanataka nafasi ya uongozi. So karibu jamani, huyu dakika moja moja mbili mbili. Sipigieni huyu mama makofi, makofi kwake. Haya, asante, karibu.
Sio mjane anaachwa na Mungu. Kwa hivyo Mungu akusaidie na ukuwe na nguvu. Pia watoto wenye ameacha. Nasikia kuna kijana anaitwa Victor. Ule ndio baba yenyu sasa. Mungu awaangalie na Mungu awe na nyinyi. Nimeleta msumari yangu, nimekuwa hapo chini. Si mnajua sasa ni kutembea na kutembea si ni kujituma. That is, nimeleta msumari na nimeleta 1,000 na Mungu awabariki.
Haya, sawa, pigeni huyu mdosi makofi kwa mchango yake.
Haleluya! Niko mbele zako Bwana, ni lazima nikusifu, wastahili sifa na heshima.
Hello, malizie YouTube Rachel Gathura. God bless you. Si mta subscribe na mta like. Hiyo ya mwana tu ni siri. Amen. Mungu atatenda, tumuombe ndiye ako na jawabu. Amen. Amen. It's too early to decide.
Kidogo hapo mbele mbele wananchi wataamua. Sisi wote ni marafiki. Bora tuende tusaidie. Ukiwa na raha mtoto aende shule, tuende tufanye harambee sisi wote. Nimeona mheshimiwa pia Dominic Domi wa Boda. Pigie makofi wakati anakuja hapa. Tumpe fursa. Asante sana, asante kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Dominic Onyango Juma ama Domi wa Boda. Nachukua fursa hii kwanza kupeana rambirambi kwa familia ya kina Victor kwa kupoteza coaches ama mzee waka. Sisi tunamjua, sisi tumelelewa na yeye tukiwa katika ulingo wa boxing, alikuwa coaches. Na mimi nasema poleni kwa kumpoteza. Wakati alikuwa mgonjwa, Victor alikuwa ameshanielezea, na tulikuwa hapa na Victor, na siku ya leo nimesema nikuje katika harambee ile kidogo niko nayo ili nami nitoe, si ni kweli? So ninasema hivi, ninaona hapa leo kuna umama, si ndio? Ninaona kuna timu ya huko na kuna timu ya huko. Ni gani kali? Ni gani kali? So na mimi pia nasema kuna timu inaitwa timu Domi wa Boda. Hiyo ni timu boda. So mimi niko katika kinyang'anyiro ya Kivumbini Ward come 2027. Na siko hapo leo kubishana ama
Niko kwa team Maina wa Kabura, si ndio? Sisi tunataka kusema tu kitu moja. Hii siasa usiweke kwa roho. Siasa usiweke kwa roho, si ndio? Na kwa hii siasa ukichengwa unatulia, si ndio? Tusiamke leo ati tunataka kutukanana, tunataka kutupiana maneno, majirani hawasalimiani, sijui nini inaendelea. Wewe kaa, ukiona mikakati yako kwa one term ndo mzuri, unaenda huko one term, si ndio? Ukiona mikakati yako kwa two term ndo mzuri, unaenda huko two term, si ndio? Sisi kama team Maina wa Kabura na mimi kama Saidi Musa Saido ambaye ni aspirant wa MCA Biashara Ward, sisi tuko jeshi ya two term. Sisi ni jeshi ya Rais William Samoei Ruto. Sisi ni jeshi ya Governor Susan Kihika. Sisi ni jeshi ya Mheshimiwa David Gikaria TM baba yao. Sasa msikasirike mkiona watu wanaenda two term, kwa sababu sisi kama vijana tutakuja tuongee na wazazi wetu, si ndio? Tutaambia wazazi wetu kwa two term tutapata barabara, si ndio? Kwa two term tutapata basari. Kwa two term tutaambia watoto wetu wapewe kazi, si ndio? Na nyinyi hizo kelele Saido amezoea, hizo amezoea. Sasa huko na mimi nawaambia, na nawaambia hapa leo ukweli. Asubuhi inafikaga watoto wanapewa chai wanaenda kucheza, si ndio? Lakini ikifika jioni, sisi tunataka kutuma message kwa watu wametoka nje, wamekuja wanaanza kufundisha watoto wetu kutukana watu, wanaanza kufundisha watoto wetu mambo mengine. Watoto wakicheza, ikifika jioni watoto wanarudiki nyumbani, watoto wanarudiki nyumbani. Na mimi nikiangalia hiyo upande mwingine, naona madada zangu, naona watu wenye wananiita mjomba, naona watu tunaitana shemeji, na watarudi nyumbani. Hiyo hata isiwapee wasiwasi, hiyo isiwapee wasiwasi. Sasa mimi leo nataka kuambia watu wa Kivumbini Ward, kwa sababu watu wanatumia Kivumbini Ward kukosanisha watu kisiasa.
Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa pia kuandikwa kanjo, si ndio? Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa kuandikwa polisi. Watoto wa Kivumbini Ward wanafaa kazi zingine za serikali. Huko kwa one term ni maneno tu mnapatiwa, hakuna kitu ingine. Hapa Kivumbini sisi tuko na Neto Sakwa, mheshimiwa Alukusa. Hiyo ndio sisi tuko na Sakwa hapa, na yeye atakuwa mheshimiwa MCA wa kwanza kuenda two term, na tutamshikilia mkono bila kuogopa. Asanteni.
Wacha mimi nisicomment hapo. Nilikuwa nasema kama kuna kiongozi mwingine. Kama hakuna, ningependa kupewa dakika 1.5 alafu nimalize. Haya, asante. Haya, asante, karibu, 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 karibu.
Asante sana. Asante. Asante. Haya, asanteni sana. Haya, sawa. Asante, asante. Ataongea, ataongea. Asante. Wewe. Wewe, sikiza ground. Mnasemaje? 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 Haya, wapi yule? Haya, sawa, asante, asante sasa. Haya, mmeelimisha sasa mlipo. Asante, asante. Asante. Wewe. Haya. Wewe, haya, asante. Asante DJ. DJ. Wewe mnasema kitaeleweka? Wewe mnasema kitaeleweka? Haya, sawa, asante. Ai, sikuiona bwana, wacha nirudishie mheshimiwa wangu amalize. Haya, asante, asante, asante. Haya, asante, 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 shukrani.
Haya, asante, asante, asante. Wacha niseme timu wakili, jipigieni makofi. Haya, asante. Jamani, kama kuna kiongozi mwingine kando na mwenye ameingia hapa, unajua huyo kiongozi ameingia, mambo ika change. Mambo ika change. So tunasema kama kuko na kiongozi mwingine ama umetumwa na kiongozi mwingine, ulete mchango wako, ndio kama atakuwa hakuna, nimpe kiongozi ambaye ameingia nafasi, lakini kiongozi tulia kwanza. Nimesema timu wakili mjipe makofi vile mmetutumbuiza hapa na vile mmepanga shughuli zote ambazo zimefanyika hapa.
Alafu sasa mimi tu kama kiongozi, mimi nafurahia tukifanya siasa na ziwe za amani na hiyo njia ndio after kura imeisha, wenye wanapata nafasi ya kuongoza wapate fursa ya kuongoza watu wengine wote. Kwa hivyo kama uko kwa kambo.
Asifiwe. Wana one term, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa familia ya Kawasaki, ndugu yangu Victor, mniruhusu niwapatie pole zangu kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kupoteza mzazi. Ni ile tu mzazi wenyu amewaacha ile wakati ambao ni wakati wa siasa. Na unajua mzazi akiwaacha wakati wa siasa, saa zingine hata familia haimourn venye inatakikana, kwa sababu wanasiasa mnajua mambo yao, mimi nikiwa mmoja wao. Ile maneno inafanyika kidogo, hata unakuta familia is mourning, is not mourning the right way. So niwaambie poleni sana. Yule mtu ambaye anaweza wafariji ni mtu mmoja peke yake ambaye anaitwa Mungu. Hii ingine yetu tu ni kukuja kuwafariji, tuwashikilie, angalau tuwapatie nguvu. Mimi sina mengi sana. Victor ni rafiki yangu kwa muda mrefu. Tulianzana na yeye 2017, tukasimama na yeye. Mungu akaamua ni mimi nitachukua hiyo ya 2017, na kutoka 2017 hadi wa leo mimi na yeye tumeishi kutembea pamoja. Na kwa sababu ya hiyo maneno, wakati aliniambia kenye ilinitendekea, nikamwambia sitakosa kukuja. Na ndio Victor ujue mimi ni rafiki wa ukweli. Mimi najua Victor uko na marafiki wengi na nimekuja kukufariji. Na kwa sababu ninajua mnaenda kumpumzisha on Wednesday. Kabla niseme sijui mchango yangu ni hii, mimi kwanza niseme upande ya familia yenyu mimi nimetoa Nissan 2. Ama undugu ni nini? Si undugu ni kufaana. Mimi sitaongea mengi Victor, lakini mimi nimeamua acha niongee kwa matendo, kwa sababu hii siasa ukuja na inafanya nini? Inaisha, lakini kitu ya maana ni venye mtaishi na wale watu. Whether mnasikizana msikizani, kitu ya maana heshima ifanye nini? Heshima idumu. Lakini mimi niko na kitu kimoja, kwa sababu nimekuta siasa hapa nao imewaka. Siasa imewaka kweli kweli. Niwaambie kwa sababu nimeona, unajua Victor, ile upande yenye wewe uko mimi ninaifahamu. Na nimeangalia wale watu ambao uko nao, wenyewe kusema kweli wamekushikilia. Kwa hivyo kwa team Ndumia, venye nimeona mumeshikilia Victor, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Kwa sababu mtu anaambiaga ukitaka kujua timu yako kama iko sawa ama yuko sawa, unaangalia venye mmoja wenyu anashikilia. Ukweli ama uongo? Asante sana. Kuliko ndugu yangu mahali, mniruhusu niseme hii. Na sina ubaya. Lakini iko madamu nimepatana naye hapa pale kwa gari, ambaye nikisimama 2022 alikuwa kwa timu tofauti ya mtu ambaye ninajua anasimama ubunge huko mahali huko kwangu. Ai! Na kama huyo kijana alipoteza huyo mama, enyewe siasa mtu anafaa angalie watu wake vizuri. Kwa sababu iko visiki zenye mtu hafai kufanya nini? Na sisi huko town tunawaitaga post. Na post ni kikingi. Yule mtu ambaye anakushikilia kisiasa ni kikingi yako. Na mtu apotezagi kikingi yake. Kwa sababu unaweza kuta hiyo ndio kikingi ambayo inafaa ishikilie nyumba katikati. Sasa ikienda sio nyumba inaporomoka. So mimi sitaongea kupita hapo Victor, mimi nitatoa gari zangu mbili. Alafu kwa sababu ninajua hata ukitoa gari sasa kama hii watu wamekuja si lazima wapikiwe chai. Ama ni namna gani? So mniruhusu kwa sababu hizo gari pia ni pesa, nisindikishe gari zangu mbili na shilingi 5,000.
Mimi kama shabiki wa Wanyagodhie, mimi kama shabiki wa Wanyagodhie naongeza 1,000.
Nikimalizia, asante, asante, asante. Nikimalizia niwaambie namna hii. Halo? Halo? Nikimalizia niwaambie namna hii. Unajua nimeshangiliwa tu na nashukuru sana kwa wale ambao wamenikaribisha. Yaani hiyo upendo mwisho niliona wakati nilianguka. Asante. Niwaombe tu tafadhali. Unajua mtu anasemanga kenye iko kwa roho. So mimi nitasema matumaini yangu na venye mimi nataka. Kwa sababu mahali penye tuko, huu ndio mwaka wa siasa. Next year sio siasa, next year ni uchaguzi. Huu mwaka ndio mwaka wa nini? Wa siasa. 2026 is politics, 2027 is election.
So mimi pangu, mimi wale ambao ni watu ya tao, kwa matanga mtu aongei sana mambo ya siasa, lakini watu ya tao tupatane tao. Mimi nitawaambia ile mambo niko nayo, lakini mimi naomba kiti changu cha MCA nirudi huko town. Na kwa sababu mdosi wangu ambaye mimi ile party niko mimi niko kwa chama ya one term. Mimi niko DCP. Na kwa sababu ya ile chama ambayo niko, unajua sijui kama kuna mtu wa hiyo chama amekuja akaongea. Sasa kwa sababu mimi ni kiongozi ambao niko kwa hiyo chama, tarehe 27 kiongozi wetu ambaye ni Riggy G atakuwa Nakuru pale Kanu House. Sasa kwa sababu kama hakuna kiongozi amekuja hapa, simuniruhusu niwakaribishe hiyo tafadhali. Hiyo tarehe nimewakaribisha, tupatane pale, tukaribishe kiongozi wetu. Na niseme namna hii kwa sababu hapa ninajua tumechanganyika. Najua hapa iko watu wa serikali ya county, iko watu wa mahali pengine wa bunge. Nataka kuwatuma wale ambao hamuyuko kwa one term. Na nawatuma na heshima. Unajua tunasemaga uongozi ni nini? Heshima. Nataka kuwatuma na heshima. Wale ambao mko kwa two term, tafadhali, kama tinti. Wale wa two term, niwaombe, sisi ambao tuko kwa one term, hakuna wakati tumeenda mkutano ya watu wa two term tukavuruga. Tunawapatiaga heshima, mnafanya mikutano yenyu. Tafadhali mtupatie heshima, tufanye mikutano yetu kwa heshima. Sijui kama tunaelewana. Na sisi tunasema namna hii. Na sisi tunasema namna hii. Kwa sababu hii town sisi si wageni na sisi ni wenyeji. Wale watu ambao watapangwa kukuja pale kuvuruga mkutano yetu tutapatana. Lakini sisi ile kenye tunaomba kwa amani, kama itawezekana, sisi tumewambia tuko na mkutano tarehe 27 na tarehe 28. Tafadhali keep off. Wewe usishinde ukikuja kama haututaki. Wewe ungojee ile wakati mkutano wenyu nao itatengenezwa muwe. Sasa sisi tunataka kupeleka hii ujumbe kwa Mheshimiwa Gavana wetu Susan Kihika. Tafadhali Mheshimiwa Gavana, Nakuru hapa, mimi kwanza mimi naongea kwa sababu mimi nimezaliwa hii town, nimelelewa hii town. So kama tunasema wenyeji, mimi ni mwenyeji number 1. Mimi nataka kusema namna hii. Sisi ni watu very peaceful. Na tunataka tu kujiomba Mheshimiwa Gavana, turuhusu tufanye mkutano wetu, na si eti kuomba hii tunaomba kwa uoga, tunaomba kwa sababu tunakupatia heshima kama gavana. Tafadhali turuhusu tufanye mkutano wetu, wacha viongozi wetu wakuje waongeleshe wale watu ambao wanawasupport, na baada ya hiyo watatoka tena kwa amani yao na wafanye nini? Na waende, na Kenya na Nakuru iendelee kukua vile ambavyo imekuwa ikiendelea huyo mwaka yote. Ama namna gani watu wa Nakuru? Lakini kwa sababu najua hii ujumbe itafikia Mheshimiwa Gavana, nikuombe pia Gavana. As you also ask for votes for second term. Unajua ndio mtu ombe term ya pili, lazima uonyeshane ile kazi umefanya. Ukweli uongo? Hii Nakuru yetu unatembea kilomita 1 shimo, kilomita ingine shimo, kilomita ingine shimo. Kwani wewe unakuaga wapi uonagi hizi mashimo, Mheshimiwa Gavana? So mimi sitaongea sana kupita hapo, lakini venye ndasema pale pale Kanu House tutapatana. Na watu wa Nakuru ninawaomba tu, tafadhali kujeni tushikilie mmoja wetu ambaye ndio kiongozi wetu saa hizi, ili tuweze kusongesha hii Kenya wapi? Mbele. Ama namna gani? Na watu wa Nakuru msiwe watu wa kununua uoga bana. Hii uoga mnauziwa kila siku, msikubali kununua. Tuko pamoja hadi hapo? Tuko pamoja hadi hapo? Mimi nimemaliza. Mungu awabariki sana, azidi kuwazidishia. Na mimi nimeshangaa. Watu wa Kivumbini nimeshangaa sana. Ile mahali ninaendanga ninapata maombolezi imejaa kiwango hii ni sokoni. Pale sokoni umoja inakuwaga 100%. Kivumbini ile upendo nimeona mumeonyeshana hapa. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Asanteni sana. Thank you.
Mtu wa nguvu kwa wakili Ndumia, lakini bado akaweka siasa kando na akakuja kushirikiana na family. Mheshimiwa Fadhili the same, Mheshimiwa Kariuki the same. Ndio tunasema kwamba kukifika mahali kuko na shida ama mtu anatafuta kufanya harambee kupeleka mtoto shule, tuweke siasa kando, twende tushirikiane, tutafutie huyo mtoto maisha ama tusaidie ile familia ambayo inaomboleza, bila siasa zetu za vyama kama zimewekwa kando. Si sawa wananchi wetu? Mimi ningependa kwa kumalizia, tulipeana fomu za bursary in less than 2 minutes. Tulipeana fomu za bursary mwezi wa 10, na huenda likely kulikuwa na procedure ya regulations Ambazo zilikuwa zimepitishwa na County Assembly, but tumefanya facilitation kupitia kwa Mheshimiwa Governor, wakaleta those policy kwa County Assembly of Nakuru, tukapitisha regulation za bursary. Kwa hivyo kwa muda hapa mbele mbele kidogo checks huenda zitakuwa ready. Kwa wale ambao mliapply, mtakutana na messages kwa simu zenu, na wakati itatokezea tutaitana pale kwa ofisi yetu pale, alafu tutawapea cheki zenu. Kwa wale ambao wako na watoto ambao walikuwa grade 9 na watoto walifanya mtihani wakaenda grade 10, hata sisi tumesikia uchungu ambayo mmepitia kwa process ya kuingiza watoto kwa shule, lakini nikasema hapa Kivumbini Ward tulikuwa tumetenga pesa kando wakati tulikuwa napeana pesa ya wale wengine. Niliangalia kwamba wale watakuwa wanaingiza watoto upya kwa shule, niliweka pesa zenu kando, na kwa sababu in the next 2 ama 1 month nitakuwa nimerekebisha ofisi yangu pale, itakuwa functional, ofisi itakuwa ready kwa kuwaserve hapo. Wenye watoto wameenda grade 10, mtakuja niwapee forms mjaze, hata nyinyi mpate checks. Naweza sema asante kwa kushirikiana na family. Mimi kama mheshimiwa wenu, na mimi pia nipeane mchango wangu wa shilingi 7,000 kwa hii family, kwa sababu ni marafiki zangu wakubwa. Alafu Mungu wa amani awapende, awalinde, atuweke pamoja, tutembee pamoja kama wandugu, kama wadada, kama wazazi, kama vijana wetu. Asante na mbarikiwe sana. Na kutumia nafasi hii sasa kurudishia rafiki yangu Macharia. Na rafiki yangu Masha amesema mzazi alienda kama amesema akaona kama Karen ndio plot iko ya bei. Na mimi namhakikishia kwa sababu mimi ni Mluya kutoka.
Lakini na nini? Haya, sasa tunataka tuweze kumwalika mwakilishi
Mambo ni yellow bana, mambo ni yellow bana, 90 kichwa kichwa baa 10.
Wapi wewe? Haya, DJ weke muziki aenda hivyo. Haya, asante. Weka ngoma wakatike kidogo. Kuhusu akili, kuhusu akili. Haya, mnasemaje? Haya, zungukeni hivi mlete. Amekubali. Wakili na haki. Haya, DJ weka ngoma, amani alete amani. Usishindane na
Kura zote tumpatie, salamu tunazituma kuliko wapinzani, msishindane na chuma kina mpinzani.
Asante. Haya, timu akili. Timu akili. Haya, kidogo tu, simameni tu, Amani atangaze nini mchango, si ndio? Amani.
Halo, halo. Kumechemuka kujachemuka? Kumechemuka kujachemuka? Mambo ni one term. One term. Mambo ya serikali ya watapeli tulitoka. Tulitoka serikali, mambo ya serikali ya watapeli. Sisi hatutaki watu wenye kuja kudhulumu watoto wetu. Tuko hapa watu wa Kivumbini. Tuko hapa kwa mlango wetu iko shule ilitumika kuiba pesa ya serikali. Shule inajengwa iko na watoto watatu. Hiyo ni shule gani? Sisi tuko one term. Kwa leo hatuna mengi sana. Nakaribisha Nakaribisha ndugu yangu Kevin asome speech ya wakili. Akimaliza mimi niwaambie mchango ya wakili Boniface Ndumia. Kevin.
God is good all the time. God is good and that is nature. Warembo mnataka nani? Warembo mnataka nani? Warembo mnataka nani? Warembo tunataka Ndumia. Kivumbini mnataka nani? Kivumbini tunataka Ndumia. Ovumbo mnataka nani? Ovumbo tunataka Ndumia. Vijana mnataka nani? Vijana tunataka Ndumia. Vijana mnataka nani? Vijana tunataka Ndumia. Wamama mnataka nani? Wamama mnataka nani? Wamama tunataka Ndumia. Warembo mnataka nani? Warembo mnataka nani? Warembo tunataka Ndumia. Asanteni sana. Sasa tunyamaze kidogo. Mheshimiwa amenitumia message ya Victor na familia yake na naweza kuisoma kulingana na wakili. So Sara, tungenyamaza tusikie message ya wakili mwenyewe. Amesema hatakuwa na sisi leo, lakini kiroho wako pamoja na familia. Na hii ndio ujumbe yake. My brother Victor and the family, I'm so deeply sorry for your loss of your father. My heart aches for you and your family. May God give you strength and comfort during this incredible difficult time. Pole sana Vicky na familia yake. May God rest in peace to our father. Sasa mimi leo nataka niwaambie hivi. Tunaweza nunua uoga kweli? Tunaweza uziwa uoga kweli? Sisi tunasema ni one, one. Sasa mimi kiongozi amesema Riggy G akikuja, warembo, wamama, vijana, tusiogope, tukuje tukaribishe kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Na sisi kama timu wakili, asubuhi na mapema tutakuwa hapo tukimgojea kiongozi wetu. Pia watu wa Flamingo wamewatuma, wamenituma wakaniambia, Victor, tuko pamoja, poleni sana. Na hapo Flamingo pia ni one term. Na Kevo Tabu atakuwa anawania kiti cha MCA na chama ya one term. Asanteni sana. So Amadi akio one, one. Warembo mnataka nani? Warembo mnataka nani? Ovumbo mnataka nani? Omingo mnataka nani? Bondeni mnataka nani? Nafreria wanataka nani? Sote tunataka nani? Ndumia eh? Ndumia! Wakili eh? Wakili ya! Wakili na akili siku zote. Iwe asubuhi, iwe usiku, tunapigia nani kura? Asanteni sana. Wacha tusikie wakili ameleta mchango wa pesa ngapi?
Jambo jambo Kenya. Jambo jambo Kivumbini Ward. Jambo jambo Kivumbini Ward. Kwa majina naitwa Rasta Pasta ama Pepeta.
Kama kijana wa akili na akili, naomba wazazi wetu wakina guka na akina shosho na akina madhe na akina fadhe, kwa vijana na wasichana, sisi tushalok. Mama, baba, shosho, guka, tunaenda upande ni wakili na nini? Vijana mnataka nani? Na Dudu unataka nani?
Sasa tunataka kutangaza mchango ya wakili. Siku ya leo ilikuwa mambo ya mchango. Na sisi hatuuzii uoga. Jana walishika kijana wetu wa Flamingo, anaitwa Mose, walimtuma. Sasa sisi mnatuona hapa pia sisi tunatafutwa na DCI, lakini tuko one term. One term. Sasa nikisema 1 mnasema 10. Nikisema 1 mnasema 10. Nikisema 2 mnasema 20. Mpige hesabu ya nani? Ya wakili. Haya, mchango ya wakili ndio inafika 1 2 3 4 5 6 7 8